Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa wa alihi shurafa wa kullu man tabi'ahum biihsanin ila yaumi lwafa. Ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara nyingi tunasikia hadithi hii inasomwa na watu wengi sana, hasa kwa nikah. Hadithi inayosema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni pumbao na pumbao bora la dunia ni mwanamke mwema. Watu wengi hawajafikiria kina cha haya maneno, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea maneno mafupi lakini yaliyokuwa na makusudio mengi, makusudio makubwa sana yenye faida. Mtume amesema dunia ni pumbao na pumbao bora ni mwanamke mwema, kwa kuwa siku zote mwanamke mwema, iwapo utakuwa umeruzukiwa na yeye mtoto, atamlea mtoto kwa maadili mazuri na nyenendo mzuri, na atakuwa na tabia njema. Na pale unapopita kila mahali unasikia mtoto wako anasifiwa, na kila mmoja yutamani mtoto wake awe kama wako, bila shaka unagubikwa na furaha ndani ya moyo wako. Lakini pale unapoambiwa mtoto wako hasikii, muhuni, bila shaka hata ukitembea itakuwa waeka macho yako chini, waona haya, kwa kuwa utasimangwa na maneno. Mwanamke mwema bila shaka ni pumbao bora la dunia, kwa sababu katika Qur'ani nzima Allah hajamtaja mwanamke mwema isipokuwa mtoto wake atakuwa mwema. Lakini waweza pata katika Qur'an baba ambao kwamba ni mwema na mtoto amekuwa mwovu. Angalia Maryam alayha salatu wassalam, mamake alikuwa ni mwema, na siku zote ukitaka kujua mke mwema, angalia mwanamke makusudio yake ya kuzaa mtoto yataka aweje, awe nani baadaye. Hapo ndo utajua mke mwema ni yupi. Ndio ukaona mamake Maryam alinadhiria apate mtoto wa kiume ili awe ni mwenye kuhudumia msikiti na kujifungamanisha na msikiti, lakini Allah tabaraka wa taala akamruzukia yeye mtoto wa kike ambao kwamba ni Maryam, lakini aliweza kuyafikia malengo ya mamake. Lakini ukiangalia pia kwa upande mwingine, Qur'an hii hii inatujuza kwamba Nuh alayhi salam ni nabii wa Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah amempigia mfano katika Qur'an, lakini mtoto wake alikuwa ni mwovu. Wakati subhana Malik al-Quddus, ukiangalia Qur'an mambo unaona ni vice versa. Ibrahim mtoto wake ni Ismail. Alipomwambia mtoto wake Ismail yuataka kumchinja, mtoto moja kwa moja alikuwa mwema kwa mzazi na akawa ni mwenye kutii. Lakini Nuh alipomwambia mtoto wake yuataka kumwokoa asiangamizwe na maji, huyu kuangamizwa ilikuwa ni aula akubali, kwa sababu yuokolewa na kuangamizwa. Na Ismaili ilikuwa yuachinjwa, ilikuwa ni aula akatae, lakini anayechinjwa akakubali kuchinjwa na anayeangamizwa akakataa kuokolewa. Haya ndo maajabu makubwa ya Qur'ani. Sasa siku zote mzazi akiwa mwema, bila shaka mtoto atakuwa mwema, kwa sababu usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Haiwezekani kuwa ardhi imekauka alafu wewe wataka upande mmea katika ardhi hiyo na utoe matunda mazuri, bila shaka haiwezekani. Sasa kabla ya mzazi kulaumu mtoto wake ni mwovu, ajiulize kuwa yule mke aliyomchagua, je, yukoje? Na bila shaka atapata sababu ya mtoto wake kuwa mwovu. Kwani mmoja katika wazazi wema alipokuwa katika uchungu wa kifo chake, aliwaita watoto wake na akawaambia watoto wake, enyi watoto wangu, hakika mimi nimewatendea mema kabla nyinyi hamjazaliwa, na hakika mimi nimewatendea mema baada nyinyi kuzaliwa mlipokuwa watoto, na hadi saa hii nyinyi mko watu wazima pia nawatendea mema.
Watoto wakashangaa sana, wakamwambia baba yao, hatushangazwi na kuwa wewe umetufanyia mema tulipokuwa wadogo. Pia hatushangazwi na wewe kututendea mema saa hii tuko watu wazima na tumebalighi, tumekamilika kimaumbile, walillahi alhamd. Lakini kinachotushangaza pakubwa ni kuwa wewe umetufanyia mema kabla sisi kuzaliwa. Ni namna gani umetufanyia mema na bado sisi hatujazaliwa? Baba mwema akajibu na kusema ya kuwa nimewafanyia mema kwa kuwa nimewachagulia mama mwema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, na mji uliokuwa mzuri unatoa matunda yake kwa idhni ya Mola wake na matunda yanakuwa ni mazuri, lakini mji uliokuwa mbaya unatoa matunda machungu yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo tukitaka watoto wetu wawe wema, bila shaka tujitahidi tutafute wake wema, na tukitaka tupate pumbao la dunia tushikamane na wake wema. Na ikiwa labda umeshateleza na saa hii watafuta njia ya kurekebisha, jitahidi wewe na mke wako kuwa mwema, kuwa wema kwa wazazi wenu, na bila shaka mtoto anaiga matendo ya wazazi wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.